Niambie ndugu yangu, kwema?
Kwema vipi?
Fresh ndugu yangu.
Hongereni.
Kawaida yetu tumemfunga Simba, tutashindwa kumfunga JKT ndugu yangu. JKT ni kamlima kadogo ambako kalikuwa lazima kafungwe, maisha mengine yaendelee.
Barua yao mliiona?
Ya barua tumeiona na pengine tukikumbuka ile barua na matokeo tuliyoyapata tunaona kama zilikuwa hazitoshi, walipaswa kuendelea kuadhibiwa, lakini kwa sababu tuna mchezo mgumu Jumamosi, tumeamua kuwapa dozi ya magoli mawili then kusubiri Jumamosi kuona nini kitatokea. Unajua Coast sio timu ndogo. Coast na Yanga akicheza Arusha haijawahi kuwa mechi nyepesi. Rejea fainali ya FA 3-3, kuja kwenye mchezo wa msimu juzi ambao Mwamnyeto alipata goli dakika 87, tukaweza kuchukua alama tatu. Kwa hiyo unapoenda kucheza na Coast, kwanza ni tawi la Makolo, lazima ujiandae. Ndio maana unaona kuna vifaa leo ulikuwa uvioni, ya Okwasi ameingia jioni, Boka hujamuona, Aucho pekee hujamuona, Baka pia hujamuona. Kwa kwangu mimi dozi tulio hapa inawatosha. Kuna watu nilikuwa nasikia wanalaumu kwani wachezaji wamepata magoli machache, watu wana kadi nyekundu kipindi cha pili chote tumeshindwa kupata goli. Kanaambia watu tumetumia nguvu kubwa sana kwenye mchezo wa Simba. Yaani leo hakuna mchezaji hata mmoja wa Yanga naweza nikasema amecheza vibaya wala amecheza vizuri kwa extraordinary kiasi hicho, kwa sababu tulitumia nguvu kubwa this weekend dhidi ya Simba, na leo unapopata alama tatu na magoli mawili bila kuangalia performance yoyote kwa mchezaji yoyote, unachukua alama, unaangalia nini kinafuata. Bado alama nyingine tatu, tukae juu kwenye msimamo. Tuliwaambia watu wa screenshot wakiwa juu pale wameshindwa. This time sasa sisi wenye nafasi yetu tunarudi na hakuna wa kutushusha, na tunarudi kileleni tukiwa Arusha. Arusha kuna baridi. Yanga tukikutana na ile baridi, naona juma ngapi hiyo Jumamosi tukiganda pale Arusha. Yaani Jumamosi kuna dalili za kuganda.
Mtaingia kwenye nafasi ya kwanza mapema sana.
Na tukiingia hatutoki. Yaani hata kama hatutaingia hiyo Jumamosi, wewe ukishaona Yanga wako juu, ujue hakuna wa kutushusha, kwa sababu aina ya wapinzani ambao tunacheza nao sio level zetu, sio standard yetu, tuko daraja la juu sana, tuko far sana. Kwa hiyo kwangu mimi I'm happy na haya matokeo, sina wa kumlaumu. Unapochukua magoli mawili, hawa ni maafande, sio timu nyingine.
JKT walijipanga.
Umecheza na Simba, umetumia nguvu kubwa, unakuja uwanjani siku mbili baadaye unakuja kukutana na maafande ambao wana energy kubwa, wanatumia nguvu kubwa sana uwanjani. Unaokota alama, unaanza kulalamika magoli machache. Mara ya mwisho tu hao JKT tumekutana nao uwanjani kwao, tumeangusha alama mbili. Sasa leo unapozichukua alama zote tatu, hauwezi ukawa unakaa kwenye media unalalamika eti kwamba umekosa matokeo. Hiyo haiwezi kawa kweli. Kwa kwangu mimi nategemea kuiona Yanga ikirejea kileleni Jumamosi. Leo tushachukua tatu. Kuna watu pia nimeona wamechukua pointi tatu lakini zina mashaka mashaka sana.
Mashaka gani bana?
Zai, nakwambia kitu kimoja. Yanga angekuwa anacheza mechi na timu ambayo inadhaminiwa na GSM, likafungwa goli kama ambalo amefungwa Mbisa leo Mbeya pale Tanzania Prison, nchi yote wale wazee wote ungeshangaa wameita tena press nyingine. Lakini utaona wazee wa Tanzania Prison wakiitisha press kwamba wamefungwa goli ambalo halina lina ulakini, kwa sababu Mbisa ameweka kichwa cha Malone, anaweka miguu, anahatarisha kwanza usalama wa mchezaji uwanjani. Lakini hujaona filimbi ya kukataa, watu wameitwa kati, wamepata alama zote tatu muhimu. Sasa ndio muwakumbushe wale wazee wa Simba mkiwa mnawapelekea hizi mic, mwambie hizi changamoto zinatokea kila mechi, sio tu kwenye mechi yenu na Yanga. Maana naona wanalalamika sana. Alafu pale nimekagua kagua, mbona kama hamna wazee? Mbona kama watu age go tu pale ambao wamepigwa na maisha? Wazee wa Simba tunawajua, kuna mzee Saidi, kuna mzee fulani naye anakaaga pale kwa GB anapokaa Karume. Wale ni wazee wa kina, mbona hatuwaoni wao? Hawana hata jezi. Nimesikia nataka kuwapa waamuzi sanda. Sasa hizo sanda zinaweza zikawarudia wenyewe. Sisi tunawaangalia tu, tunawazoom, tunasubiri muda wao ufike, tuone nini wataokota. Zai, tusubiri kwanza Jumamosi kuona nini tutapata. Safari zimeshaisha.
Wanahama, wanasema wanataka kuhama ligi, wahame nchi.
Wanaenda ligi gani?
Waende hata Burundi au Zanzibar.
Wakienda ligi ya Zanzibar kuna Mlandege. Akaenda nao naambiwa hajauzwa. Sasa wao unategemea nini? Hawa labda kama wataenda ligi ya Burundi sawa. Lakini ligi ya Zanzibar watoboi, hapa bara watoboi.
Wao baki hapa. Nyinyi mnawashauri nini kwenye hilo?
Cha kuwashauri, mimi ni washauri Simba Zai.
Nana Ali alisema kabla hajahama mpewe mechi moja kwanza.
Yaani unapowashauri Simba unazitenganisha supu pale Jangwani. Tusipowafunga Simba hatunywi supu.
Kwa hiyo mnataka muendelee.
Sasa mimi nawashauri nini? Tuendelee kuwafunga tunywe supu. Tuendelee kuwafunga tunywe supu kwa sababu unajua bana wa Makolo walikuwa wanasema Yanga tuwezi tukawafunga mara 4 mfululizo. Ipo ya 5, ya 6 na ya 7 zitakuja tu. Basi lao lile wanaondoka wale hapa mpaka Mbweni kipengele kama umefungwa. Hao wanajua maumivu yake ni JKT. Nyie hamwezi mkaelewa, lakini hapa mpaka Mbweni sio poa. Yaani mpaka wafike Mwenge waanze kuitafuta Mbweni, umefungwa goli 2. Goalkeeper mwenyewe sijui tena mlikuwa mnacheza 9 Kimbembe.
Kwa hiyo tukutane tu Arusha ndugu yangu. Yaani mechi ya leo tushaeleza sana mambo mengi Jumamosi pale. Yaani hapa saizi naona tu yani kama naonea huruma JKT.
Unaona kuna timu inakuja kuwasumbua
Inatoka wapi? Sudani?
Tanzania.
Tanzania hakuna. Kama ni Sudani sasa. Azam nimesikia tunacheza nao mwezi unaokuja. Yaani sio tu mwezi unaokuja. Hata kama hiyo mechi ya Coast wataamua kuwaleta Azam afu Azam wapeleke Coast kwenye mechi yao. Fresh. Hakuna timu yoyote Tanzania tunaiogopa. Dakika hata sasa hizi tumetoka kucheza mechi tumechoka, walete timu nyingine au wao wenyewe ambao wanaamini kwamba tumewafunga goli la mchongo walete timu yao. Yaani hii tunasema ni bampa to bampa, sako kwa bako mpaka ubingwa. Msimu huu tuangushe alama hata moja.
Shukrani sana.
Shukrani sana.